Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukipenda haya matano hutofika popote hata kama unataka utajiri kwa udi na uvumba. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unataka utajiri kwa udi na uvumba. Unahitaji kuwa ni mtu bora, uwe ni mtu mtajiri, uwe ni mtu mwenye pesa nyingi, uwe ni mtu unayeheshimika, mtu ambaye una jina, yani umetengeneza brand hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hata kama una uchu na pesa, hata kama una uchu na utajiri, hata kama una uchu na mafanikio kuliko mtu yeyote hapa duniani, usipoweza kuyajua haya au muda mwingine ukiyapenda haya mambo matano, basi nakupa uhakika hautofika kokote, na ile tamaa yako ya pesa itakuletea mauti na utahangaika hapa duniani na utakufa maskini wa kutupwa. Kitu cha kwanza kabisa, inawezekana unapenda sana kupumzika na hujafanya kitu chochote cha maana kwenye maisha yako. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unapenda kupumzika, unapenda kupumzisha mwili wako, unapenda kurelax hapa duniani, na wakati ukiangalia hakuna chochote umejishughulisha nacho, hakuna chochote umeshakifanya kwa siku hiyo, hamna chochote ulichokifanya kimekupa matokeo, basi nakupa uhakika unatangaza rasmi kwamba wewe umeshahitaji umaskini na utakuandama usiku na mchana. Kitu cha pili, unashangaa unawabebesha watu wengine lawama usipopata kile unachokihitaji hapa duniani. Kumbuka, chochote unachokihitaji hapa duniani, matokeo ya kukipata ni jitihada zako binafsi. Maisha yako usimbebeshe mtu mwingine, maisha yako usimlaumu mtu mwingine, maisha yako usimhukumu mtu mwingine. Hukumu ya kwanza lazima ujibebeshe wewe usipofanikiwa. Usipofanikiwa, anza leo kujichapa makofi. Usipofanikiwa, anza leo kujitukana. Usipofanikiwa, anza leo kujitia kitanzi mwenyewe. Maisha yako, mafanikio yako ni jukumu la jitihada zako na kazi za mikono wako. Usimlaumu mtu mwingine. Mzazi usimlaumu, ndugu usimlaumu, serikali usilaumu, chochote usikilaumu. Ila matokeo ya akili na ubongo wako na maamuzi yako ndo matokeo yale ulionayo. Lakini cha tatu, yawezekana unajiliwaza kuwa tu hata kesho ni siku nitafanya tu, hata nisipofanya leo. Maisha yako yanahitaji kuanza leo leo. Maisha yako yanahitaji kufanya sasa hivi. Maisha yako yanahitaji kufanya muda huu, sio kesho, sio kesho kutwa, sio mwakani au sio baadaye. Usipoweza kuwa na instinct behavior, usipokuwa na nguvu ya ndani ya kuanza muda huu, basi nakupa uhakika kila siku utakuwa ni mtu wa kugairisha mambo na utapata matokeo hapa duniani. Leo nataka anza leo. Chochote unachokihitaji anza leo. Biashara unayotaka kuanzisha anza leo. Masomo unayotaka kusoma anza leo. Lolote unalotaka kuanzisha kwenye maisha anza leo, tena sio leo tu, sasa hivi. Maisha yako yanahitaji yafanyike, yatengenezewe msingi sasa hivi. Usiache, ama kufanya jambo kwenye maisha yako leo. Lakini cha nne, yawezekana unasubiri ushikwe mkono au tengenezewe connection ndo fanye jambo au timize ndoto zako hapa duniani. Maisha yako hayahitaji connection. Maisha yako hayahitaji kushikwa mkono. Maisha yako, connection namba moja ni maisha yako mwenyewe. Connection namba moja ni wewe mwenyewe. Connection namba moja ni mawazo yako mwenyewe. Connection namba moja ni mapendeleo yako mwenyewe. Connection namba moja ni ndoto zako mwenyewe, maono yako mwenyewe, idea zako mwenyewe. Maisha yako usimbebeshe mtu mwingine. Maisha yako usitegemee watu. Amua leo kupanda mbegu mwenyewe, kwa sababu wewe ndo unayejua uchungu wa maisha yako. Uchungu wa maisha yako anza leo kufeel, anza leo kusikia. Usitulie, usilale wala usisinzie bila kufanyia kazi, ili uje kupata matokeo makubwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano, inawezekana unapenda pesa ila hujishughulishi kutafuta pesa, kusave pesa na kutengeneza pesa. Pesa inahitaji watu wenye nidhamu ya pesa. Ili upate pesa, uvutie pesa, utengeneze pesa hapa duniani, tengeneza mazingira, tengeneza tabia, tengeneza mitego ya kuvuta pesa.
Wenda una tabia mbaya hapa duniani, lakini bado unahitaji pesa. Una tabia ya utapeli, una tabia ya wizi, una tabia ya ujambazi, una tabia ya uzinzi, una tabia ya kunywa pombe na kulewa, una tabia ya kupenda sifa, una tabia ya kuhonga pesa, una tabia ya kufanya vitu vya ovyo hapa duniani, alafu unasema wewe unataka pesa. Pesa haiwezi ikaja kwa mtu ambaye haithamini. Pesa huvutiwa na watu ambao wanaiona, wanaithamini. Tengeneza mazingira yako yawe na mvuto wa pesa. Tabia zote mbaya ziondoe. Anza kujali afya yako, anza kujali maisha yako, anza kujali maono yako na ndoto zako. Ukiwaza mema utapata mema, ukiwaza uharibifu utapata uharibifu, na umaskini utakuandama hapa duniani. Amua leo kupenda maisha ya thamani ili uwe wa thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.